Habari za leo, naendelea kujongea hapa Darasa Mtandaoni tukiwa kwenye sehemu yetu ya tatu na ya mwisho ya mapato na gharama. Somo hili lilianza na Mwalimu Anet akitufafanulia baadhi ya misamiati, na wiki iliyopita niliendelea kwa kuonyesha gharama na mapato ya Amina na Mdoe, na leo hii tutaangalia namna ya kuhesabu mapato na gharama ili kujua kama Amina na Mdoe wametengeneza faida au hasara. Naitwa Mwalimu Lois na niendelee kukukaribisha kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na iwapo utaipenda video hii karibia kulike na kushare na wenzako. Wiki iliyopita tulitambulishwa kwa Amina anayemiliki biashara ya saluni na Mdoe anayemiliki biashara ya kuuza na kutengeneza simu. Tuliangalia vijito vyao vinavyoingiza fedha na gharama wanazozitumia. Leo tutafanya hesabu ya yote ili tujue kama Amina na Mdoe wanatengeneza faida, hasara au wamefikia hatua ya pasu kwa pasu. Tukianza na Amina, yeye kwa mwezi husika alipata mapato na gharama zifuatazo. Kwenye mapato, kusuka kulimletea 150,000, kuweka dawa 60,000, kushonea weaving 70,000, uwakala 150,000, kuchaji simu 11,500, kuuza urembo 250,000, kuuza nywele bandia 150,000, na hivyo jumla ya mapato yake kuwa 841,500. Gharama zake zilikuwa ni pamoja na umeme 30,000, bidhaa 310,000, pango 150,000, kodi 20,000, mshahara wa mfanyakazi wake 80,000, mshahara wake mwenyewe 100,000, pamoja na matengenezo 20,000. Hivyo jumla ya gharama alizoingia na 710,000. Hivyo Amina kwa mwezi huu amepata faida ya shilingi 131,500, kwani faida ni pesa inayopatikana au kuzalishwa na shughuli za kibiashara na kuzidi matumizi au gharama. Tukija kwa Mdoe sasa, na yeye tumeangalia mapato na gharama zake kwa mwezi husika kama ifuatavyo. Mapato yake ni pamoja na mauzo ya simu 2.5 milioni, matengenezo ya simu 250,000, mauzo ya makasha ya simu 105,000, mauzo ya chaji 80,000, mauzo ya screen protector 50,000, na kuingiza nyimbo, tamthilia pamoja na applications mbalimbali 25,000. Jumla ya mapato yake ni 3,000,000 na shilingi 10,000. Gharama alizoingia ni pamoja na pango 200,000, kodi 100,000, bidhaa 2,300,000, internet 100,000, mshahara 400,000, na hivyo jumla ya gharama kuwa 3,100,000. Hivyo Mdoe kwa mwezi huu amepata hasara ya shilingi 90,000, kwani hasara ni pesa inayopatikana kutoka kwenye shughuli za kibiashara na ni ndogo kuliko matumizi. Iwapo mapato na gharama zingekuwa 3,010,000, angekuwa amefikia hatua ya pasu kwa pasu. Hesabu hizi zimeweza kufanyika kwa kuwa Amina na Mdoe wanatunza vizuri kumbukumbu za mauzo na manunuzi, na hili ni muhimu kwa mjasiriamali yeyote yule. Pili, wajasiriamali wengi hawajipangii mishahara, badala yake wanachomoa hela kidogo kidogo kila siku pasipo kuweka kumbukumbu. Hili ni hatari sana kwa afya ya biashara yako. Hakikisha kila unapopata na kutoa fedha unatunza kumbukumbu, kwani mali bila daftari hupotea bila habari. Ni matumaini yangu kuwa somo la leo limekuwa la manufaa kwako. Niambie maoni yako juu ya mahesabu haya na usiache kuungana nasi wiki ijayo siku na saa kama hii. Leo ulikuwa nami Mwalimu Lois. Kama bado hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo, na kama umeipenda video hii, like na kushare na wale ambao unawapenda. Hadi wiki ijayo, naomba nikuage kwa kusema Ele Iva Idli, ambayo ni kwa heri kwa lugha ya Hindi.